Mambo vipi mdau wa Trend TZ, natumaini mzima. E bwana, mapya yaibuka baada ya Rayvanny Vanny Boy na Paula ambaye ni alikuwa mpenzi wake, kwa sasa hivi ni ma-ex na sio wapenzi tena, baada ya ugomvi mkubwa kutokea hapa katikati na ikapelekea hatua Rayvanny akaamua kuachana na Paula, lakini inaonekana kama Paula bado hajaamua kuachana rasmi na Rayvanny. Ni kama mtu ambaye Paula anaonekana kwamba bado anampenda Rayvanny, lakini Rayvanny ameshaamua kuondoka kimahusiano na Paula na kufanya mahusiano na mtu mwingine. Hivyo basi ikapelekea Paula kujibebisha kwa Rayvanny, kuposti picha za Rayvanny, kujifanya kama wapo sawa na Rayvanny, lakini ikionekana kwamba Rayvanny aliojiwa na media fulani hivi na akasema kwamba akaweka wazi kwamba watu wajue, mashabiki zake na mashabiki wa Paula na watu wote kwa ujumla ambao walikuwa wanafurahia penzi la Paula na Rayvanny Vanny Boy, kwamba ameweka wazi kwamba kwa sasa hivi hayuko kimahusiano na Paula kwa sababu fulani, kwamba hawezi kusema kwa sababu ni mtu mzima, kwa hiyo hawezi kusema madhaifu ya Paula mbele za watu, kila mtu akajua kwamba Paula ana madhaifu fulani, ila tu watu wakawa wakijua kwamba kwa sasa hivi Rayvanny hana mahusiano na Paula na ana mahusiano yake na mtu mwingine, ni mahusiano ambayo kwa sasa hivi yani hataki kuweka wazi kwamba ni mahusiano ambayo kidogo yapo chini, yamejificha, ila atapokuwa tayari kuweka wazi ataweka wazi, lakini kwa sasa hivi Paula hayupo naye tena. Lakini ukiachana na hiyo achoongea Rayvanny, Rayvanny pia akasema kwamba akamuonya Paula kwamba aache kuposti picha zake, aache kuweka vile viklipu ambavyo walikuwa wanajirekodi kipindi hicho hapo na mahusiano yao, anaviweka sasa hivi kwamba mpenzi wake ambaye sasa hivi hapendi, anachukia na anaumia kwa sababu yeye anavyojua kwa sasa hivi Rayvanny ni wa kwake na si wa Paula. Kwa hiyo Rayvanny amemwomba Paula hadharani akimwambia kwamba Paula aache kuweka klipu, aache kuposti zile picha ambazo walizokuwa wanapiga kwenye kipindi cha mahusiano yao. Bwana, hilo sasa hivi ndo sakata inaloendelea kati ya Paula na Rayvanny. Paula bwana amemkuta makubwa, Paula amemkuta mambo mabaya baada ya kurudi kwenye likizo yake muda mfupi kutoka kwenye masomo yake, amekuja Tanzania kama jinsi ilivyokuwa inaonekana video zake alivyokuwa amerudi Tanzania, anakula bata Mlimani City, anakula bata na rafiki zake wa Tanzania ambao amekuwa amewamisi. Lakini yote kwa yote halikuja kwa furaha, lakini Paula anarudi masomoni akiwa na mawazo, akiwa hana furaha tena. Paula kwa sasa hivi inavyosemekana mwenyewe Rayvanny akitamka akiongea kwamba ameachana na Paula na hamuhitaji tena, Paula sio kwake tena. Kwa hiyo na hii issue ameweka wazi kabisa, wasione zile picha ambazo Paula anaposti anaweka mtandaoni, video, viklipu ambavyo walikuwa wanashoot wote kipindi hicho, kwamba watu wakazani kwamba bado wapo kimahusiano. Hapana, hayo ni maneno ya Rayvanny, ameweka wazi kabisa, kila mtu ajue, wale mashabiki ambao walikuwa wanapenda mahusiano yao wajue kwamba sasa hivi Rayvanny ana mtu wake na Paula sasa hivi yupo free kuwa na mtu mwingine. He bwana, ukiachana na hapo, haikuishia hapo. Paula naye alifuata na akahojiwa na media fulani hivi. Paula naye akasema ya kwake kwamba anakanusha kwamba Rayvanny anayosema si ya kweli, yeye na Rayvanny hawajaachana, ila Rayvanny tu ameamua kusema hivyo, lakini inavyoonekana kwamba Paula bado hajakubali kuachana na Rayvanny, ndio maana anakanusha maneno ya Rayvanny alikuwa anayoongea. Wakati ukiangalia interview ya Rayvanny alipokuwa anaongea, amesema kabisa kwa mdomo wake na kwa kinywa chake kwamba Paula sasa hivi si wa kwake tena na hana mahusiano na Paula. Lakini ukiangalia Paula anakanusha kwamba anasema hapana, Rayvanny hawajaachana, Rayvanny bado wa kwake na anampenda sana. He bwana, hilo sakata limefanya watu mbalimbali wengi wakiongea, kila mtu akiongea la kwake kwamba Paula inaonekana kwamba ameshazama kwenye mahusiano ya Rayvanny, na inavyoonekana Rayvanny sasa hivi kuna ukaribu na Fayma ambaye ni mama watoto wake alozaa naye mtoto wao mmoja. Kwa hiyo inaonekana kwamba kama Rayvanny ameamua kurudisha majeshi kwa mama watoto wake, kwa hiyo hataki sasa hivi kuweka public kwamba kila mtu akajua kwamba Rayvanny ameamua kuachana na Paula na ameamua kurudi kwa mpenzi wake ambaye ni mama watoto wake na ambaye ni walibahatika kupata mtoto wao mmoja, na hapa katikati tukio ugomvi wakaachana. Kwa hiyo inaonekana kama ameamua kurudi kwa Fayma. Hicho kitu kinapelekea, ndio maana inaonekana kama Paula hataki kuaibika. Paula anakataa bado kwamba yupo na Rayvanny, hataki kukataa, hataki kusema ukweli kwamba kama Rayvanny wameshaachana, anakataa kwamba anaona watu wengi watamsema vibaya, watu Akamkashifu kwa sababu kipindi yupo na Rayvanny alikuwa anaongea mambo mengi, alikuwa anamkashifu mwenzie, akifumbia mafumbo, mwenzie akimuona kama bibi, sio akimuona sio kama nani, akiona ndio mzuri. Sasa kimetokea nini, imekuwaje mpaka Rayvanny tena ameamua kurudisha majeshi kwa Fayma? Kwa ni kitu ambacho kinamfanya Paula anashindwa kuongea ukweli, akikataa kusema vibaya na mashabiki, kusema vibaya na Tanzania, sababu kama unavyojua Tanzania bwana, ukifanya kitu uko unajigamba sana, alafu baadaye mambo yakaenda ndivyo sivyo, aisee, watakuja juu sana, watakukosesha amani. Kwa hiyo inaonekana kwamba Paula anaogopa kwa sababu anajua atakosa amani, hata masomo yake huenda akaenda ndivyo sivyo, kwa sababu atakuwa na msongo wa mawazo, kwenye mtandao atakuwa watu wanamuelezea vibaya, wanamzungumzia vibaya. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji wa Trend TZ, hiyo ndo habari ya sasa hivi inamhusu Paula na Rayvanny. Bwana Rayvanny ameamua kubwaga manyanga kwa Paula na kumwacha Paula ndio na maisha yake, na yeye inasemekana kwamba sasa hivi ana mtu wake mwingine mpya, ni bado hajaamua kumweka wazi. Akishaamua kumweka, Watanzania wote mtamjua na mtamtambua shemeji yenu ni yupi na wanawake wa dada wifi yetu ni yupi. Hii hapa ni Trend TZ, usisahau kusubscribe na kucomment channel yetu ili wa kwanza kupata habari zetu moto moto. Bye bye.